Bwana, nianze kwa kusalimu asalamu alaikum. Ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao ni wa toba, mwezi ambao tunarudisha kwa jamii kuwasaidia yale makundi ambayo hayana uwezo, na tunasisitizwa sana katika mwezi huu hapo mtukufu wa Ramadhani tuende tukatoe sadaka kwa makundi mbalimbali. Kuna wazee, kuna watoto wanaishi katika mazingira magumu, kuna watoto yatima na mengine kama hayo. Mimi naitwa John Walter. Mishemishe za kitaa zinaendelea kama kawa kama dawa, na hii ni Walter Habari. Niko mtaani na katika kupita pita nikakutana na picha hii hapa ya mwamba huyu hapa, anasomeka kama David Damian Mulokozi. Huyu hapa bana, unapozungumzia Mati Super Brand Limited unamzungumzia CEO, ndo huyu hapa bwana Mulokozi mwenyewe. Picha inang'aa, jamaa aliiotea hii picha kinoma noma. Matinipana, hii ni kauli mbiu ambayo maarufu sana hapa mjini. Ukisikia tu Mati, watu wanamalizia ni pana. Nakutana na mwamba, atajitambulisha kwa majina, alafu atatuambia ni kitu gani ambacho kimemsukuma mpaka kuweka picha ya David Mulokozi. Tumeshazoea watu wengi, vijana wengi, picha ambazo zinaonekana kwenye hiyo ni kwenye daladala, kwenye bajaji, kwenye pikipiki zao, ni picha za wasanii. Lakini yeye ametoka huko akaja kumweka huyu mwamba hapa kutoka mkoa wa Manyara, kutoka Mati Super Brands Limited. E bwana, mambo vipi?
Bwana poa sana, vipi bwana?
Uko vizuri?
Niko fresh mzee.
Kinyonge sana mzee.
Ah, niko fiti, niko fiti.
Umefunga?
Eh, nimefunga. Eh, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ah. Nikicheki time pia kweli ni muda wenyewe lazima imekaza.
Ndio. Ah, niko fresh.
Au ya leo kawaida.
Leo niko fiti, niko fiti, niko fiti kabisa.
Tunataka kufahamu unamfahamu vipi David Mulokozi?
Ah, huyu namfahamu kama mfanyabiashara mkubwa. Eh, ana bidhaa zake kama inavyosadikika inavyoonekana hapo. Eh, ndio bwana Mati huyu. Ana Mulokozi David.
Ni vinywaji gani ambavyo viko pale Mati?
Huyu jamaa vinywaji vyake ambavyo vinapatikana pendwa hapo mtaani anavyo supply mwenyewe vinavyoonekana ni Strong, Tanzanite, Sedi na ndio vinywaji ambavyo navifahamu zaidi na ndio vipo mtaani na vinakubalika.
Okay. E bwana, wewe hujamweka msanii yeyote, hujamweka ndugu yako, lakini ukaamua kumweka yeye. Ni kitu gani kimekusukuma mweke yeye?
Ah, nimemweka huyu brother kwa sababu tunamkubali kwanza, amesaidia vijana wengi. Vijana wengi sana walikuwa mtaani. Umeona hawana mishemishe, lakini bro ameona amejaliwa na Mwenyezi Mungu, ameamua kuwasogeza vijana waweze kuwapa ajira. Ndio kisababisha mimi kwanza kimenisukuma hicho kumweka kwa sababu namkubali sana. Ni mpambanaji mzuri, hana shida na mtu. Umeona? Kwa hiyo namkubali tu, ndio maana nikaamua kumweka.
Si jambo rahisi, najua kuna gharama zimetumika, muda wako umetumika kwenda kusubiri mpaka iwekwe hii stika. Ilitumia gharama gani, kiasi gani cha pesa umetumia kuweka picha hii?
Ah, gharama wala sio kubwa sana zotumika, ni gharama tu za kawaida. Ila huaga mimi nimeweka kwa mapenzi yangu tu mimi mwenyewe, wala sio kwa ajili ya mtu mwingine wala kwa ajili ya mtu gani, ila nimependa mimi mwenyewe huyu jamaa namkubali. Tena nilikuwa niweke siku nyingi kidogo, sema tu mambo yangu kidogo yakaingiliana, ila namkubali kwa anayoyafanya, na Mwenyezi Mungu azidi kumjalia, azidi kuwabariki wengine na wengine, kwa sababu mpaka hapa sasa hivi tu tunavyozungumza ni vijana wengi sana wapo kazini kwa ajili yake.
Kwa hiyo ni pesa yako kama ya wiki au ya siku imetumia kwa ajili ya hii picha?
Ah, ni pesa tu kama ya kutafuta siku mbili tatu, unaweza ukatengeneza kitu kama hichi kikakaa fresh kama unavyoiona.
Okay, kani uliokutana naye sehemu yoyote?
Ah, yeye binafsi sijawahi kukutana naye, sijawahi.
Na unatamani iwe hivyo?
Natamani iwe hivyo.
Ukikutana naye utamwambia nini sasa?
Ah, mimi nitamshukuru tu kwanza kwa upambanaji wake wa kazi, kwa sababu mara nyingi nafuatilia hadi interview zake jamaa. Ni mpambanaji mzuri sana kutoka kwenye usafi huko mpaka kufika hatua hii aliyofika sasa hivi. Da, ametoka mbali sana. Kwa hiyo anatuinspire vijana tupambane, tusikate tamaa. Umeona?
Kuna vijana ambao unafahamu walikuwa mtaani lakini sasa hivi wako kiwandani pale.
Wengi sana, wengi mno.
Okay.
Wengi mno. Wengi sana.
Washikaji wako wote wako pale na maisha yanaendelea.
Sana, wengi tu. Na maisha yanaenda.
Okay. Kuna mtu aliyokufuata akakuuliza maswali, kwa nini umeweka hii picha?
Ndio.
Okay, nani huyo?
Ndio. Kuna dada mmoja hivi ashanifuata na hisi ni shemeji yetu.
Okay.
Mke wake.
Akakwambia nini?
Akaniambia umefikiria nini kuweka hii? Nikamwambia namkubali tu bro, ni mpambanaji, anatuinspire vijana kufanya kazi. Kwa hiyo na mimi nimependa ndo kakubali kuweka kitu kama hichi. Ndio.
Kwamba alikusimamisha barabarani, ulikuwa umepaki.
Alikuwa mimi napita zangu kwenye mishemishe zangu za nani, akampigia honi nikasimama. Akaniomba tupige picha pale nini fresh fresh.
Okay.
Sasa
Bana. Sawa bana.
David Damian Mulokozi, ni kauli gani ulio kuisikia kutoka kwake?
I say kwa kweli jamaa, mimi nafuatilia sana hata zile interview zake za nimemwangalia sana jamaa bana. I say jamaa ametoka mbali sana. Alikuanzia na sisi takiwa tupambane I say. Tutafuteni hela, tuacheni ujanja ujanja. Hela inatakiwa kutafutwa.
Huyu mwamba anakuinspire mno.
Sana sana sana. Sio kidogo sana, namkubali sana.
Vijana watafute nini?
Vijana watafute kazi, waache ujanja ujanja.
Watafute hela.
Ndio ndio. Tafute hela.
Unaambiwa hamna shortcut kwenye maisha bwana, ni lazima upambane. Abduli anatudhihirishia hilo kupitia David Damian Mulokozi ambaye amemshuhudia pia kwenye vyombo vya habari akizungumza na kauli zake amekuwa akiziishi kwamba na yeye yuko barabarani anatafuta hela akiamini huyu mwamba anamuinspire, lakini ipo siku na yeye atatoboa.
Huaga kila unachofanya unatamani utoke hapo uende sehemu nyingine. Umeona? Lakini mimi nashukuru Mwenyezi Mungu nilikotoka mpaka kufika hapa. Nashukuru na kile ninachokipata pia nashukuru kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa sasa hivi niko hapa, endapo nitafanikiwa kuendelea mbele zaidi, hayo Mwenyezi Mungu ndo anayejua.
Kwa mfano sasa hivi ukaambiwa achana na kazi ya bajaji, nenda kafanye kazi Mati.
Sasa hiyo tutaangalia, tutawasiliana baina ya huyo aliyeniita, tutaangalia.
Okay.
Ndio ndio.
Bajaji ni yako au umepeleka hesabu?
Hii hapa nafunga hesabu.
Aha.
Ndio ndio.
Vipi kuhusu bosi? Hujamweka bosi yeye?
Na hii ya familia.
Haina ya familia.
Ndio ndio.
Kwa hiyo familia haina maswali juu ya hii.
Haina shida, haina shida.
Na imeona.
Nimeona haina shida, nimependa tu.
Okay. Hakuna swali lolote umeulizwa ukasema
Hawana shida kwa sababu mimi ndio msimamizi kila kitu, kwa hiyo hamna shida.
I say. Kwa mambo yako hivi. Kuna mwingine tena ameweka picha kama yao, ni wewe tu hapa mjini?
Ni mimi tu.
Ni wewe peke yako.
Hamna mwingine, hamna.
Kwa hiyo mwingine atakayetokea ni kaiga tu, lakini wewe ndo wa kwanza.
Mimi ndio wa kwanza. Mimi ndio wa kwanza.
Picha hii hapa ya David Damian Mulokozi, bosi mwenyewe wa Mati Super Brands Limited. Vijana wanaguswa na namna ambavyo anafanya, namna ambavyo ameweza kuwasaidia wengine kutoka mtaani na kuingia pale kiwandani. Wameajiriwa vijana zaidi ya 300 wako pale kiwandani, sio jambo dogo. Bwana Abdul, pia tuambie, tangu uweke hii picha mapokeo ya watu yapoje, mapokeo ya wateja wako wale ambao unawabeba mara kwa mara?
Isema pokezi kwanza kuhusu hii picha kutokana na mzunguko wangu. Kwanza mwamba ana watu. Kwa afu ni kipenzi cha watu.
Okay.
Jamaa na watu sana. Kwa sababu da mpaka nyinyi watu wananiuliza vipi bana? Hii kwaje mpaka ukaamua kumweka huyu mwamba tunamkubali sana? Nikamwambia ndio hivyo, mimi namkubali zaidi ndio maana nikamweka. Kwa hiyo jamaa yeye anakubalika sana mtaani. Nakutana na comment nyingi sana. Anakubalika mno.
Okay.
Ndio ndio.
Pengine tangu uweke hii picha idadi ya wateja wanaobeba imeongezeka?
I say idadi kweli imeongezeka, lakini pia nakutana na watu mbalimbali ambao pia amewasaidia wengi, yani comment zao yani nazosikia nini ni nzuri sana. Yuko vizuri.
Hii picha ulishawahi kuona popote baada ya kuweka kwenye bajaji yako?
Toka nilivyoiweka imepostiwa sana. Imepostiwa sana na pia ndio nilipogundua kwamba kweli jamaa ana watu hata hivyo. Maana da umati ni mwingi sana ulioposti hii picha kutokana na hii bajaji. Wengi sana sana.
Kwenye mitandao unakutana nazo?
Ndio, nyingi sana. Nyingi sana. Kuna sehemu baadhi napita tu nasikia we unaitwa kumbe tayari hii picha ina kila mtu anao kwenye simu.
Kwa hiyo sasa hivi Kwa Babati mjini hii bajaji sasa hivi ndo maarufu.
Kwa imesambaa sana. Ni maarufu sana.
Watu wakiona kwa mbali wanajua Mati ile inakuja.
Ndo maana halisi ya Matinipana. Ndio ndio. Aise mimi namuombea sana brother azidi kufanikiwa. Asisahau vijana, vijana bado wapo wengi mtaani. Naomba azidi kuwatoa ajira na Mwenyezi Mungu azidi kumfanikishia zaidi ya hichi alichonacho.
Okay.
Ndio ndio. Hicho ndo nacho, vijana wafanye kazi.
Vijana wafanye kazi.
Tusisahau kusali jamani, Ramadhani tusisahau.
Tusisahau kusali. Hii ni Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama nilivyotangulia kuambia hapo awali, ni mwezi ambao ni wa toba, mwezi ambao tunatakiwa tujitoe, tusaidie wale wasiojiweza. Mimi naitwa John Walter, tuendelee kuishi humu. Hii ni Walter Habari.